Ya Bicha nitaisemea, muda wangu upo wa kutosha. Nitasemea stendi, nitasemea barabara. Daraja la Munguri limekuwa la kupiga dili. Hivi mtu wa Kondoa wewe unajinasibisha na CCM? Hivi CUF, chama cha wananchi chenye sera. Leo Dunga alikuwa CCM, ametoka. Nilipewa gari, nilipewa nyumba na mshahara, nimeuacha kwa ajili ya wanyonge. Nyinyi wa Kondoa nije niwatetee. Miaka 18 mmekuwa wanyonge, hamna sauti, hamna sauti katika maisha yenu, katika ardhi yenu ya Kondoa. Halmashauri inadhulumu ardhi za watu. Kuna CCM, mimi sikuruhusiwa kuongea miaka 18 mwenyekiti, sijawahi kuongea, nilifungiwa kwenye chupa. Ndio maana nikaona sasa inatosha, nilijifunza inatosha. Nilikuwa katibu wa wilaya na cheo changu cha mwisho nilikuwa afisa mwandamizi idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Mimi ni mwanadiplomasia. Mnaniona? Subirini basi, nakuja. Hapa tutachukua mitaa yote, tutachukua madiwani na halmashauri itakuwa chini ya CUF. Hii nini? Halmashauri inaongozwa na watu kama wale, mimi sitaki kuwataja, kama wale. Kama wale, mtaendelea nyinyi? Mtaendelea? Halmashauri inaongozwa na mbunge kama huyu, utaendelea? Mbunge hajui kumekucha wala kumekuchwa. Yupo yupo tu. Swala la barabara, swala la elimu, swala la miundombinu, afya. Na kuna kitu kimekuja, mdudu mmoja anaitwa stakabadhi ghalani. Eti nyinyi mmelima mbaazi zenu, watu wamekaa Dodoma wanawaletea utaratibu wa kuuza mbaazi kwa kitu kinaitwa stakabadhi ghalani. Wewe serikali ulimpa nini huyu mwananchi wakati analima humjui, anapanda hujui, anapalilia maskini ya Mungu hujui. Leo amevuna, eti ndio mnakuja mnajidai, mnalia machozi ya mamba. Pambaya ushamba tu. Dunga amekuja, hakuna kitu. Mbaazi yako kauze mwenyewe popote unapoona, bei ya soko inaruhusu, nenda kauze. Sio watu wakae chini wakupangie eti mbaazi lazima ukusanye upewe risiti ndio siku nyingine ulipwe. No, chini ya Dunga hakuna kitu kinachofanyika hicho. Kiboko yenu nimekuja na washukuruni sana. Leo nina furaha siwezi kusema. Mheshimiwa, nakushukuru sana.